Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, director wangu ni Mudi TZA, na leo ninao taarifa kuhusiana na kile ambacho Waziri Ummy, waziri wa afya, huyu amekizungumza mara baada ya Dr. Faustine Ndugulile ambaye alikuwa naibu waziri wa Wizara ya Afya kutoa shukurani kwa Waziri Ummy na watu wengine wote ambao walimpa ushirikiano wakati akiwa kwenye nafasi hiyo ya unaibu waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Sasa Waziri Ummy ameandika ifuatayo: asante sana Mheshimiwa Faustine Ndugulile kwa utumishi wako na ushirikiano mkubwa unaonipatia katika kusimamia sekta ya afya nchini. Kila la heri katika kuwatumikia wana Kigamboni. Hongera Dr. Mollel, karibu Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, naahidi kukupa ushirikiano katika utekelezaji wa majukumu yako. Hichi ndio kitu ambacho amekiandika Waziri Ummy, na ameandika hii baada ya Dr. Faustine Ndugulile kusema, nimepokea uamuzi wa Mheshimiwa Rais kwa unyenyekevu mkubwa. Ninamshukuru sana JPM kwa kunipa fursa ya kuhudumu katika serikali yake. Nawashukuru sana Ummy Mwalimu na watendaji wote kwa ushirikiano walionipatia. Mafanikio ya sekta ni makubwa sana. Namtakia kila la heri naibu waziri ajaye Dr. Mollel. Kwa hiyo baada ya kauli hiyo ya Faustine Ndugulile, Waziri Ummy naye pia akamjibu kwa kumtakia naye kila la heri na kumshukuru kwa ushirikiano aliompatia kwa wakati wote ambapo walikuwa wanafanya kazi pamoja kama team, huku akimtakia kila la heri pia katika kuwatumikia wana Kigamboni, kwa sababu Faustine Ndugulile licha kwamba alikuwa naibu waziri lakini bado ni mbunge wa Kigamboni.